Mikrofoni ni hiyo. Hiyo ni speaker, hiyo cha chini hapo. Ewa, ehe. Haya, bismillah.
Salamu alaikum.
Salamu rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu kidogo ni hii ya maudhui ambayo tulikuwa tukizungumza.
Naam.
Kuna kituko nimekikuta sehemu moja hapa Mombasa na nimeshtuka sana.
Naam.
Nimekuta watu wamepanga foleni, wanapewa zaka na wanachungwa na mtu mwenye nguvu na wanatoa ndani ya bahasha shilingi 100 100.
Naam.
Mtu mmoja akapigwa kitoto kwa sababu ameonekana amerudi mara mbili.
Naam. Naam.
Sasa nikauliza, jamani, huu ndio utaratibu wa Mombasa uliojaa wanazuoni namna hii na watu wanatoa zaka hivi, kwani hakuna baitul mali? Kaambia bwana, mtu hapa atoa zaka, mtu apita hapo, sio sheria. Nikaona hili jambo labda pengine shekhe atalifafanulia vizuri, tunaishi vipi hapa Mombasa katika Uislamu wetu, kama hakuna baitul mali, kama hakuna collection ya zaka kujengwa mahala pamoja, watu wakapata kiwango kikaweza kuwafaa watu, watu wanatoa shilingi 100 100 na mtu anahesabu anatoa zaka. Kadhalika tunaona katika sira mnatuambia wenyewe wanazuoni kwamba Abubakar alishika upanga kupambana na mwenye kupinga zaka, na Taalabu amelaaniwa kwa kutokutoa zaka. Sasa inakuwaje mahala pamejaa wanazuoni kiasi hiki, hakuna baiti mali, hakuna zakati mali inayotolewa kuwanufaisha watu, watu wanatoa zaka wakitaka? Je, hii nayo shekhe, ni wana matajiri ndio wamepuuza au ni nyinyi wanazuoni hamwambii?
Ahsanta, Mungu akubariki. Kwanza ningependa ieleweke kitu kimoja. Tungekuwa twaishi kwa starehe lau ingekuwa kila mmoja ajua hadi yake, kila mmoja ajua langu mimi ni lipi. Swala la hili litakuwa ni mwisho, sababu wakati jamani, niliambiwa mimi niweke limit ya masala na nashindwa, lakini swala la litakalokuja la hapa la mwisho tosha. Ni kweli mashekhe wataka wayazungumzie mashekhe. Mimi si shekhe hapa Mombasa, nyinyi mna mashekhe mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awabariki. Napenda hilo swala hilo wapelekee mashekhe zaidi, ila mimi nitasema kitu kimoja. Tukimwona mtu kuna foleni yuwatoa, usimhukumu. Ukimwona mtu yuwatoa usimhukumu yeye yuwatoa zaka, pengine yuwatoa sadaka. Umefahamu? Si kila mia ukitoa ndio zaka. Pengine mwenyewe mimi natoa ni zaka, nao watu mimi nawapelekea, hakuna wajuao, lakini natoa. Lakini na hii ni sadaka. Sisi tutamwambia atoao zaka, toa zaka, toa na jaribu kuwapa wanaostahiki, lakini si kwambii mpe fulani mpe fulani, toa na wape wanaostahiki. Na nitakwambia na wewe unayostahiki kupokea zaka, usimlazimishe mtu akupe wewe. Upo tatizo ni kwamba wengine wana lazima, mimi nataka zaka, tajiri atoe zaka na atoe kwa mfumo nitakao mimi, atoe kwa mfumo utakao sharia, ampe amtakaye, lakini ambaye kwamba ameruhusiwa na sharia. Na wewe maskini tukwambia wewe wastahiki kupoa zaka, lakini si lazima upoe wewe. Kuna maskini kama wewe, ikiwa kupata wewe muhimu apate. Lakini kosa kubwa mimi najilaumu sisi maskini. Sisi tunajua kwamba tajiri lazima afanye nini? Atoe. Lao hatukumwendea. Unajua sisi tukienda tumempunguzia yeye kazi, ilikuwa ni yeye aje atutafute. Zamani ilipokuwa ifa imezidi na kanaa, matajiri walikizunguka nyuma nyumbani kuwatafuta maskini kuwapa, kwa sababu hakuna maskini anayekuja. Amekupa kibarua hakukupa, sababu wewe lazima utafute mwenye kumpa ile zaka, lazima. Sasa hawakuja leo kutukua zaka, utakuwa umetoa wewe zaka? Matajiri wana hamu kutekeleza zaka, lakini wawapi wenye kuwapa? Hakuna. Ubidi sasa hodi hodi hodi, salamu alaikum bwana, nina hii amana naomba uikubali. Lakini walipoona kwamba la, Sisi hatuna, twaona kama zaka ndio kila kitu. Lao usipopewa zaka we Ramadhani huwezi kufunga. Unajua tegemeo lilipokuja kwa watu kwamba kwa binadamu, Mwenyezi Mungu amewahata wamewakilishia binadamu wenyewe. Lakini zamani tegemeo kila mmoja alikuwa akimtegemea nani? Allah. Ndio huambiwa man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziq, ule anayetia shaka katika riziki nitaipata vipi? Kama wewe una shaka Mungu aweza kweli kukupa riziki au hawezi? Lakini watu walipokuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuwaruzuku, wakawa hawana wasiwasi. Changu mimi ni changu, hata nikaketi nyumbani kitanilia hakina budi. Ndio pale ukasikia hodi, kuna amana yako mmepewa. He, toa kwa nani? Si huyu, kuna mtu mmedirikana naye ameniambia gonga nyumba ile pale, atakaye kutoka mpe, alokuetea humjui na itokapo huijui, kwa sababu riziki ni yako. Lakini leo wewe ifuata wewe mwenyewe na umfuataye wamjua. Bwana Izudin, salamu alaikum. Salam, wanijua mimi? Mimi nani? Wewe ni ibn ami yangu, wewe ni kazani yangu. Bwana, nasikia watu wa zaka nipana mimi. Ah, bado mambo haya mazuri. Wewe urudi, tajiri gani wale hawatekelezi si yako, haiyawa yako. Wakati wa Umar bin Abdul Aziz yalitokea matatizo kama haya, wakashtakia watu, ya Amir al-Mu'minin, ya Khalifa, mbona zaka matajiri hawazitekelezi itakiwavyo? Akawaambia, ilipokuwa nyinyi mwenda kuzifuatia na kwa ndia sio itakiwavyo. Lao nyinyi mungekaa majumbani na wao wangewaletea majumbani. Umar bin Abdul Aziz alikuwa na maneno sana ya hikma. Ilipokuwa sukari imepanda bei, akawaambia muipandishao nyinyi wenyewe, mlipoonesha wenye maduka kwamba mwahitajia ndio wakaipandisha bei, hela ambieni hatutaki tena sukari, wataiteremsha waiteremsha. Wewe angalia sasa, marungi yameteremka hakuteremka? Marungi yameteremka hakuteremka? Kwamba Waislamu wamewaonesha Wameru hatuyataki, hela na itoke Ramadhani nena hatutaki pia, yatabaki kule kule tini. Lakini nyinyi mwaonesha kwamba tuyataka kivovote. Oh, we, Saturday bila gomba haiwezekani. Haiwezekani, basi maliza utajiri wako. Lakini leo mlipoonyesha kwamba hamuyataki, wameyateremsha. Siku moja milioni takriban 20 hasara hupata siku moja.